Yes, Zakayo mwenyewe, tax collector, a man of the promise after promise, man of bottom up. Lakini kwa serikali yake hatujaona mtu ya mama mboga amepewa kazi, mtu ya nduthi amepewa kazi, mtu wa kiosk amepewa kazi, hatujaona. Amepewa marafiki zake, amepewa mabonyenye, amepewa watu amejua kutoa pesa, ndio amepewa kazi. Anasema hivi, unajua mtu akiongea ukweli, unapokea ukweli yake. Sisi hatuta saa yote mnampinga, wala sisi saa yote mnamgeni. Kama kuna ukweli unasema hapa amekanyaga ukweli, hapa amefinya ukweli, hapa amegonga ukweli, ukweli amegonga hapa. Kwa Twitter ambayo ametweet, kwa Twitter anasema hivi, Uhuru said he handed over to the gentleman who won the election, yet his cabinet is out in the street campaigning that he does not know how the election went. I think they need to have a small communication between them. Hapo ni ukweli kabisa. Jamaa anasema ukweli kabisa. Kitu mtu akigonga kichwa amegonga kichwa. Kama chairman ya Azimio, kama sponsor ya Azimio, yeye alikubali akaonda over requirement, ameonda over paka sword, paka amekuwa pale. Ruto ameshinda. So kwa nini wale watu ambao walikuwa na support wako nje wanaandamana juu wanasema hajakubali na hiyo election? Hao wenyewe wanafaa wakae chini, wachore ni pande gani walienda wrong, si kusumbua watu. Hapa ameongea ukweli kabisa, ameongea ukweli hapa, ameongea. Mtu akiongea ukweli lazima tupongeze, mtu akiongea ukweli lazima tusupport. Anasema mzuri. Uhuru said he handed over to the gentleman who won the election, yet this cabinet is out in the street complaining that he does not know how the election went. I think they need to have a small communication between them. Mimi ongeza hiyo them hapo. Ni ukweli, hao watu nafaa wakae chini, hao wanaume wawili. Kwa sababu gani? Kama Uhuru mwenyewe alihandle kila kitu kwa huyu jamaa, na Uhuru mwenyewe ndiye alikuwa sponsor ya huyu jamaa, so itakuwaje mwenye alihandle over kwao analalamika hajui vile election ilienda? So ni nani ambao anafaa ablamiwa? So ni nani anafaa asumbuliwa? So ni nani anafaa ablamiwa hawa? Ni hao tu wao wenyewe ndio wanajua pale walienda wrong. So asisumbue watu. Hapa Ruto ameongea ukweli, hata kama unamchukia, watu ambao unafaa blame hapa, blame sponsor wako, blame mtu ambaye alikuwa na power, alikuwa na kila kitu ambaye angekuweka wewe ukuwe president, alikuwa na authority, angekuweka ukuwe na president. Kwani alikuwa anaogopa western countries? Sio ni ujinga. So Raila Amolo Odinga, mtu ambao unafaa msumbue, mtu ambao unafaa mpige, you are unapiga, una blame mtu the wrong person. Mtu ambao unafaa blame Uhuru na wale viongozi wanatoka Mount Kenya. Hakuna kitu yote walileta, hakuna hata MC walileta, hakuna hata MP walileta, hakuna hata magavana walileta. So hao ndio unafaa blame, sio Uhuru, sio Ruto. Unafaa blame Uhuru na burugenge wake na Jubilee. Simple blame Jubilee wote. Hakuna kitu walisaidia. Waliongeza nini? Na huo NARC Kenya ni nini wamekuongezea hapo? Hakuna. Ukweli semwe.